Give God praise.
Patie Mungu sifa.
Give God praise the better you can.
Patie Mungu sifa kadiri uwezavyo.
You can clap a hand to Jesus
Pigia Yesu makofi,
because all of us, we know that Jesus Christ is our Lord and Savior.
sababu sisi sote tunajua kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu.
In Him we live, move, and have our own being.
Ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
And I'm happy to keep seeing you in the house of God.
Na nafurahi kuendelea kukuona katika nyumba ya Mungu, kwa sababu katika nyumba ya Mungu
Because in the house of God, this is the only best place that a man can be.
ndipo mahali pazuri zaidi ambapo mwanadamu anaweza kuwepo.
As you know, nothing beauty we can get out of God's presence.
Kama unavyofahamu, hakuna kizuri tunachoweza kupata nje ya uwepo wa Mungu.
Out of God's presence, there is no way we can get our beauty or discover ourselves.
Nje ya uwepo wa Mungu hakuna namna tunaweza kupata uzuri wetu au tukajitambua wenyewe.
So you can have your beauty in the wonderful seat.
Kwa hiyo unaweza kuketi katika kiti chako kizuri na cha ajabu.
I'm praying for you.
Ninawaombea.
Devil is against all beauty.
Shetani yuko kinyume na mazuri yote.
All beauty.
Mazuri yote.
Devil is against it.
Shetani yuko kinyume na hayo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And I know some of you, you are going through difficult challenge
Na najua baadhi yenu mnapitia nyakati ngumu, changamoto ngumu, kwa sababu ya mioyo yenu, mioyo ya upendo.
because of your heart. The heart of love. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Some of you, you are going through discouraged
Baadhi yenu mnapitia hali ya kuvunjwa moyo
because of your good.
kwa sababu ya mazuri yenu,
Because devil is against all beauty
kwa sababu shetani yuko kinyume na mazuri yote yaliyo ndani ya mwanadamu.
that is inside human being heart. So you should not be discouraged
Kwa hiyo usivunjike moyo kabisa.
at all. Keep doing the right thing
Endelea kufanya mambo yaliyo sahihi pasipo kukata tamaa.
without giving up. As you know,
Kama ambavyo unafahamu,
all us a Christian,
sisi sote kama Wakristo
we have different gifts.
tuna vipawa vya aina mbalimbali.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
In what God gives us, let us use to demonstrate all good.
Katika kile ambacho Mungu ametupa, hebu tukitumie kudhihirisha mema tu.
I know it is not by our own ability,
Najua si katika uwezo wetu sisi wenyewe, lakini ni kwa neema ya Mungu.
but by God's grace. God's grace upon our life is helping us to keep doing good, even the time that we feel ourselves giving up.
Neema ya Mungu juu ya maisha yetu inatusaidia sisi tuendelee kufanya mazuri hata wakati ambapo tunajihisi kukata tamaa.
God's grace upon our life is helping us to keep doing good,
Neema ya Mungu juu ya maisha yetu inatusaidia tuendelee kufanya yaliyo mema
even when we are feeling ourselves to giving up.
hata wakati tunajihisi kukata tamaa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because the grace of God is a power beyond human being ability
Kwa sababu neema ya Mungu ni nguvu iliyo zaidi ya uwezo wa kibinadamu ambao unaweza kumfanya mtu aendelee kustahimili katika kile anachokifanya.
that can make a man to keep sustaining in what he's doing. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why it's clear we are standing by grace.
Ndio maana ni wazi kabisa kwamba tunasimama kwa neema tu.
When God, he spoke to Apostle Paul,
Mungu alipozungumza na Mtume Paulo, ndugu yetu katika imani, msifu Mungu, haleluya,
our brother in faith, praise God, hallelujah. When he was going through a difficult time
alipokuwa anapitia nyakati ngumu na alikuwa hazielewi, kuna kitu kilikuwa na nguvu zaidi kuliko imani yake.
and he don't understand, something was more powerful more than his faith. Something was more powerful above his faith.
Kuna kitu kilikuwa na nguvu zaidi zaidi ya imani yake.
He tried the better he can to come out from it.
Alijaribu kadiri alivyoweza kutoka katika jambo lile.
And remember, he was an anointed man.
Nakumbuka alikuwa ni mpakwa mafuta.
He was a man who see Jesus.
Alikuwa ni mtu aliyemwona Yesu.
He was a man who heard the voice of Jesus.
Ni mtu aliyeisikia sauti ya Yesu.
He's a man who saw the light of Jesus.
Ni mtu aliyeiona nuru ya Yesu.
As you know, all of us, we know Jesus.
Kama unavyofahamu sisi sote tunamjua Yesu katika neno la Mungu.
He's the Word of God. Jesus, he's the light that shines in the darkness.
Yesu ni nuru ing'aayo gizani, na giza
And darkness could not apprehend it.
haikuishinda nuru hiyo.
Praise God. But the Apostle Paul, he saw it.
Lakini Mtume Paulo aliiona, aliiona na aliisikia sauti yake.
He saw it. And he heard his voice. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But he reached level with a strong faith that he has
Lakini alifikia kiwango pamoja na imani aliyokuwa nayo kwa Yesu, lakini kuna kitu fulani kilimzuia kuendelea kusonga mbele.
to Jesus. But there's something blocked him to keep moving on. He tried better he can.
Alijaribu kadiri alivyoweza, aliomba kadiri alivyoweza kulingana na jinsi alivyokuwa na nguvu,
He prayed better he can. Powerful as he was. But something was above his faith.
lakini kuna kitu kilikuwa zaidi ya imani yake.
That's why he stopped to keep preaching.
Ndio maana alisimama kuendelea kuhubiri.
He said, let me keep praying.
Akasema acha niendelee kuomba kwanza, niendelee kuomba,
Let me keep praying. I need to come out from this because I know to pray.
nataka nitoke kwenye jambo hili, kwa sababu mimi nafahamu kuomba, ninaweza kufunga, naweza kuomba, naweza kunena kwa lugha, lakini bado kila wakati ambapo alijaribu kuomba, msifu Mungu, haleluya, alijiona akibakia vile vile.
I can fast. I can pray. I can speak in tongues. But still, every moment that you try to pray, praise hallelujah, he sees himself remain in the same place. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. I'm talking to somebody.
Nazungumza na mtu.
So meaning, in normal life, there are some things can come in our life
Kwa hiyo maana yake katika maisha tu ya kawaida kuna vitu vinaweza kuja kwenye maisha yetu ili kupiga imani zetu.
to punch our faith. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But God, he concluded to Apostle Paul.
Lakini Mungu alihitimisha kwa mtume Paulo akasema kitu kimoja:
He said one thing. When human being fail, when human faith fail, my grace will be sufficient to you.
wanadamu wanaposhindwa, imani ya kibinadamu inaposhindwa, neema yangu itakuwa inawatosha.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He said, yes, Apostle Paul, you are praying better you can.
Akasema ndio, Mtume Paulo, naomba kadiri uwezavyo, lakini kitu kimoja unachohitaji, uwezo hauko katika maombi ya mwanadamu, wala uwezo hauko katika imani ya mwanadamu.
But one thing you need, the ability, it is not in man prayer. The ability is not in man faith. When things you don't understand, just ask one thing.
Mambo unapokuwa huyaelewi, wewe uliza kitu kimoja tu:
God, give me more grace.
Mungu nipe neema zaidi, nipe neema zaidi ya kuvuka katika jambo hili ninalopitia.
Give me more grace to close in what I'm going through. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the prayer of Apostle Paul was about, I'm coming out.
Kwa hiyo maombi ya mtume Paulo yalikuwa ni hivi: ninatoka, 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 ninatoka.
I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. He's saying, I'm coming out.
Kusema ninatoka, lakini aliendelea kubaki pale pale.
He's still remaining there. Today is fasting.
Leo anafunga, natoka jioni, ananena kwa lugha, lakini hakuna kinachoendelea.
I'm coming out evening. Speaking in tongue. But nothing is going on. But God, he wanted to teach us something through Apostle Paul.
Lakini Mungu alitaka kutufundisha kitu fulani kupitia mtume Paulo, kwamba kuna baadhi ya vitu si maombi yetu, kuna vita ni zaidi ya imani zetu.
That there are some things is not our prayer. There are some battle is above our faith. So meaning faith is something can be increased.
Maana yake imani ni kitu kinachoweza kuongezeka.
It's like me.
Ni kama mimi nina imani kuliko wewe, ndio maana nimesimama mbele yako, naweza nikakutia moyo, lakini baba yangu katika imani
I have faith more than you. That's why I'm standing before you. I can encourage you. But my father in faith, praise hallelujah, he has more faith more than me.
alikuwa na imani zaidi kuliko mimi.
So there are some things he overcome, but me I cannot overcome.
Kwa hiyo kuna vitu alishinda, lakini mimi siwezi kuvishinda, kwa sababu kushinda vitu inahitaji imani ulionayo mbele za Mungu.
Because to overcome things, it takes the faith that you have before God. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Faith can be increased.
Imani inaweza kuongezwa, maanake kuna vita inaweza kuja kwenye maisha yako, inazidi imani yako, ni zaidi ya imani yako, ndio maana huwezi hata kuomba.
So there are some battle can come in your life. Is above your faith. Is above your faith. That's why you can't even pray. There are some times can come in your life.
Kuna changamoto zinaweza kuja kwenye maisha yako, hauwezi hata kuomba.
You cannot even pray. You can't pray.
Huwezi kuomba.
Why you can't pray?
Kwa nini huwezi kuomba?
Meaning, what comes upon your life in the moment
Maanake kinachoendelea kwenye maisha yako kwa wakati huo
is above your faith.
ni zaidi ya imani yako.
So anything that is above your faith, it needs a grace.
Kwa kila kilicho zaidi ya imani yako inahitaji neema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
We change our prayer when there are some things we are going through, we are seeing ourselves.
Tunabadilisha maombi yetu panapokuwa na mambo ambayo tunayapitia, tunajiona wenyewe kwamba hatuwezi kuomba tena, hatuwezi kufunga tena.
We can't pray anymore. We can't fast anymore. Even when we pray, we are praying ourselves inside.
Hata tunapoomba tunaomba wenyewe ndani yetu, hatuoni kama tunazungumza na Mungu, lakini iko neema ambayo inaweza kusimama pamoja na wewe wakati ambao huelewi, kwa sababu Mungu anatupenda kiasi cha kutusaidia, kiasi cha kutusaidia wakati mgumu.
We don't feel as we are talking to God. But there is the grace that can stand with you in the time that you don't understand. Because God loves us enough to help us in every difficult moment. That's why his love is unconditional love.
Ndio maana upendo wake ni usio na masharti.
So meaning God, he can visit you at any moment.
Maana yake Mungu anaweza akakutembelea wakati wowote.
That's why he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Ndio maana akasema kwa wale wanaoliitia jina langu wataokolewa.
So there'll be a moment that you cannot pray.
Maana yake kuna wakati ambao huwezi kuomba, kuna jambo linakuzidi.
Something is above you. It may be financial. It may be any kind of challenge.
Inawezekana ni uchumi, inawezekana ni changamoto yoyote, lakini kitu kimoja unahitaji, kwa sababu amesema kwa wale wanaoniitia jina langu wataokolewa.
But one thing you need, because he said, for those who call upon my name, they shall be saved. Because he spoke to Apostle Paul, he will give solution to you.
Kwa sababu amesema na mtume Paulo kwamba neema yangu ya kutosha.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So now we know how to stand.
Sasa tunajua namna ya kusimama tunapopitia changamoto, tunapokuwa hatuwezi kuomba tena, tunaweza kuwa na neno moja tu: neema yako, neema yako initoshe, neema yako initoshe.
When we go through challenge, when we can't pray anymore, we may have one word. Father, let your grace, let your grace be sufficient to me. Let your grace be sufficient to me. Now is not your prayer.
Sasa si maombi tena, sasa unamwambia Mungu, hali ninayoipitia ni imani yangu,
Now you are telling God, in what I'm going through, my faith, that situation Is above my faith.
Hali hii ni zaidi ya imani yangu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why the disciples of Jesus Christ, they told Jesus, "Please, Master, can you increase our faith?"
Ndio maana wanafunzi wa Yesu Kristo wakamwambia Yesu, tafadhali mkuu wetu, tuongezee imani.
So faith is something can be increased.
Kwa hiyo imani ni jambo linaloweza kuongezwa.
Faith is like a tree.
Imani ni kama mti,
It's not about being Christian.
si swala la kuwa tu Mkristo.
There is something can come too heavy.
Kuna jambo linaweza likakujia likawa ni zito sana,
You don't feel even to go to the church.
haujisikii hata kwenda kanisani tena, haujisikii kufunga tena, unasema ni sawa tu, lakini bado anasema
You don't feel even to fast. You say it's okay. Say, but still, he said, for those who call upon my name,
kwa wale wanaolitia jina langu
they shall be saved.
wataokolewa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When you don't understand in what you are going through, still, he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Unapokuwa huelewi katika hali unayopitia, bado anasema kwa wale wanaolitia jina langu wataokolewa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us clear.
Biblia inatuambia wazi kabisa, iko wazi.
It's very clear. Moses is a man who talked to God.
Musa alikuwa ni mtu anayezungumza na Mungu.
He saw God in the ways of fire.
Alimwona Mungu katika mfumo wa moto.
You know, Elijah, he prayed and the fire came down.
Unajua Eliya aliomba na moto ukashuka, lakini Musa hakuomba.
But Moses not a pray. No, no, no.
Hapana.
God is the one who is consuming fire.
Mungu ambaye yeye ni moto ulao alimtembelea, akazungumza naye.
He visited him. He talked to him. So Moses, he talked to God through fire.
Kwa hiyo Musa alizungumza na Mungu katika mfumo wa moto.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I want you to overcome easy what you are going through.
Nataka ushinde kirahisi hali unayopitia.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And the one thing we know, no matter how many times devil will try
Na kitu kimoja tunachokijua, haijalishi mara ngapi shetani atajaribu ili kutupiga, lakini kitu kimoja, sisi ni washindi.
to punch us, but we know one thing, we are a winner. I said Moses is a man who found the grace before God.
Nasema Musa ni mtu aliyepata kibali na neema mbele za Mungu, na Mungu alimtembelea Musa kwa namna ya moto.
And God visited Moses in the way of fire. God talked to Moses inside the fire.
Mungu alizungumza na Musa akiwa ndani ya moto.
See how this man, he found the grace before God.
Hebu ona jinsi gani huyu mtu alipata kibali na neema mbele za Mungu.
See how this man was favored.
Ona jinsi gani huyu mtu alikuwa na kibali.
He was very favored.
Alikuwa amepata kibali sana.
But what happened?
Lakini nini kilitokea?
At the end of the day, when the battle was tough, he said he cried.
Mwisho wa siku, vita ilivyokuwa ngumu, akalia.
He cried.
Akalia.
And God said, why are you crying?
Na Mungu akasema, kwa nini unalia?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Imagine the man who saw God.
Hebu fikiri, mtu aliyemwona Mungu, mtu aliyemwona Mungu katika namna ya moto,
The man who saw God in the ways of fire. But when he see Pharaoh with his army coming, by the way, Pharaoh and his army, they were not close to Moses.
lakini alipomwona Farao akiwa na jeshi lake anakuja, hata hivyo pia Farao na jeshi lake hawakuwa karibu na Musa, walikuwa mbali sana.
They were just very far. When he saw Pharaoh is coming, he said his faith fails.
Alipomwona Farao akija, imani yake ikapunguka.
His faith fails.
Imani yake ikapunguka, akalia.
He cried. Why he cried?
Kwa nini alilia?
How can you cry and you know you have God?
Unawezaje kulia wakati unajua unaye Mungu?
And not was crying because he loved God.
Si kwamba alikuwa analia kwa sababu anampenda Mungu.
He cried. He was afraid of his enemy because of the situation.
Alilia, alikuwa anaogopa adui zake kwa sababu ya hali.
But the Bible is telling us, God, he told Moses, why are you crying?
Lakini Biblia inatuambia Mungu akamwambia Musa, kwa nini unalia?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Stop crying.
Acha kulia.
God was talking to Moses face to face.
Mungu alikuwa anazungumza na Musa uso kwa uso, na Musa alikuwa anaisikia sauti ya Mungu, lakini alifikia kiwango imani yake ikapunguka.
And Moses, he was hearing the voice of God. But he reached a level, his face fell. What's the meaning of this?
Nini maana yake jambo hili?
We are Christians.
Sisi ni Wakristo.
There are some things can come.
Kuna vitu vinaweza kuja, tunaweza kuhisi uwepo wa uharibifu, lakini
We may sense the presence of destruction. But all the things happen
yote hayo yalitokea
from our brother in faith.
kwa ndugu zetu katika imani.
Praise God. Moses, Elijah, and other great men of God is to encourage us.
Msifu Mungu, haleluya. Musa, Eliya na watumishi wengine wakubwa wa Mungu, ni kwa sababu ya kututia moyo.
Don't be like us.
Usiwe kama sisi.
It is true there are some challenges can come in your life, but you put your faith in God, because God is available.
Kweli ziko changamoto zinaweza kuja kwenye maisha yako, lakini muamini Mungu, kwa sababu Mungu yupo.
Even if He's silent, but God is available.
Hata kama yuko kimya, lakini Mungu yupo.
Even if He's silent, God is available.
Hata kama yuko kimya, Mungu yupo.
Even if you sleep without praying, God is with you.
Hata kama Mungu yuko pamoja na wewe.
Say, stop crying.
Akamwambia acha kulia.
Why are you crying, Moses?
Kwa nini unalia Musa?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
I don't know.
Sijui.
He was afraid because he saw Pharaoh
Alikuwa anaogopa kwa sababu amemwona Farao Akija,
coming. remember the same Pharaoh
kumbuka Farao huyo huyo na jeshi lake.
in his army. Moses, when he was in Egypt, he was entering inside his house.
Musa alipokuwa Misri, alikuwa akiingia ndani ya nyumba ya Farao.
They were talking.
Walikuwa wakizungumza.
The one who was talking to Pharaoh,
Aliyekuwa akizungumza na Farao
and until God released the people of Israel,
mpaka Mungu alipoachilia wana wa Israeli ilikuwa ni Musa.
it was Moses. He was a Moses.
Alikuwa ni Musa.
But why now
Lakini kwa nini sasa Musa
Moses is fearing the same Pharaoh?
anamwogopa Farao yule yule?
Why? The same Moses who was going in the house of Pharaoh,
Kwa nini Musa yule yule aliyekuwa akiishi katika nyumba ya Farao alikuwa anawasilisha ujumbe wa Mungu, Hakudhuriwa.
delivering God's message, and he was not harmed? Praise hallelujah. He was going there inside, delivering the message, and coming out.
Alikuwa anaingia mpaka ndani na anatoa ujumbe na anatoka.
He was going there inside, nothing happened, without fear.
Alikuwa anaingia mle ndani, hakuna kilichotokea, bila kuogopa.
But now we are seeing the same Moses in this another place.
Lakini sasa tunamwona Musa yule yule katika mahali pa pengine.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Moses is crying because they saw the Red Sea
Musa analia kwa sababu ameiona bahari ya Shamu na haelewi kilichomfanya alie ni kitu kimoja, kwamba sasa
and don't understand what makes us cry is one thing. That now that situation, it was just a normal.
ile hali ilikuwa ni kawaida tu, lakini mfalme kuchukua kitendo
But a king to take action, to follow us again, is coming to kill us.
cha kutufuatilia tena, maana yake amedhamiria kutuua.
Now he's not coming to discuss with me.
Sasa haji kujadiliana na mimi tena.
Now he's come purposely
Sasa amekuja kwa makusudi kabisa na jeshi lake lote, msifu Mungu, haleluya, kunifuata mimi.
to use all his army. Praise God, hallelujah. To follow me. Now he's coming to kill us.
Sasa amekuja kutuua, patakuwa kuna kujadiliana.
There will be no discussion. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why he cried.
Ndio maana alilia, alilia.
He cried. Praise God, hallelujah. Even the people of Israel, those who saw the mighty hand of God
Hata wana wa Israeli waliona mkono mkuu wa Mungu walipokuwa Misri, bado na wao pia walilia, walikuwa wanamwogopa Farao.
when they were in Egypt, still they cried. They afraid of Pharaoh. Yet they were inside there.
Wakati walikuwa Misri hakuna kilichotokea.
Nothing happened. When Moses went there,
Musa alipoenda,
there are some situations
kuna baadhi ya hali
can come in one way
zinaweza zikaja kwa njia moja
and we overcome it.
na ukazishinda,
Can come in another way,
ikaja kwa njia nyingine tena na ukaishinda.
can overcome it. But there's another way it can come
Lakini kuna namna nyingine inaweza kuja
in the way that even you see yourself that you cannot pursue.
katika namna ambayo wewe mwenyewe unaona kabisa hautaweza kutoka, hauwezi kutoka.
You cannot pursue. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But I want to encourage you.
Lakini nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo, bado tunaye Mungu yule yule, na Mungu amesema kitu kimoja, yeye ni Mungu asiyebadilika, kamwe hatabadilika.
I want to encourage you. Still we have the same God. And the God is said one thing. He is unchangeable God. He will never change. The one who saved Moses, he will save you.
Aliyemwokoa Musa atakuokoa na wewe pia.
The one who saved Elijah, he will save you.
Aliyemwokoa Eliya atakuokoa na wewe.
The one who saved all the servants of God, he will save you.
Aliyewaokoa watumishi wake wote atakuokoa na wewe, hatakuacha peke yako.
He won't leave you alone. As long you believe in Jesus, it is enough.
Kwa kuwa unamwamini Yesu inatosha.
God is acknowledging our little faith.
Mungu anazitambua imani zetu kidogo tulizo nazo, anazitambua.
He's acknowledging it. Christianity life is like a baby growing.
Maisha ya Kikristo ni kama mtoto anapokuwa.
So when you are going through some difficult challenge,
Kwa hiyo unapopitia changamoto ngumu, usilalamike sana.
don't complain more. Christian life is not about wishing to be like somebody.
Maisha ya Kikristo sio kutaka kuwa kama mtu fulani.
God is making you best at your own way.
Mungu atakufanya kuwa bora kwa namna kwa njia yake mwenyewe.
God will make you unique as your own way.
Mungu atakufanya wa kipekee kwa namna yake mwenyewe.
Praise God. Christian life is not about why me, I'm falling down, me, me.
Maisha ya Kikristo sio kujiuliza kwa nini naanguka kila wakati.
I wish I can be like somebody.
Ninatamani ningekuwa kama mtu fulani.
Listen to me.
Nisikilize.
That is somebody you are saying.
Huyo mtu ambaye unamzungumzia anaweza kawa na tatizo baya zaidi kuliko kile ambacho wewe unacho.
He may have a worthy problem more than what you have. So asking God your help
Kwa hiyo omba msaada wa Mungu
at your own challenge.
kwenye changamoto yako.
Don't wish.
Usije ukatamani.
That's why even me, I've never wished to be like any man of God.
Ndio maana hata mimi sijawahi kutamani kuwa kama mtumishi mwingine yeyote wa Mungu.
No, no. God make me unique.
Mungu amenifanya wa kipekee.
I said, God make me unique as you have planned.
Nasema Mungu amenifanya wa kipekee kama jinsi ulivyopanga mwenyewe.
Praise God. Make me unique as you have planned.
Umenifanya wa kipekee kama jinsi ulivyopanga.
Because I may say, me, I wish I can be like this man of God.
Sababu naweza nikasema mimi natamani ningekuwa kama mtumishi yule wa Mungu.
He may go through Things.
Anaweza kuwa anapitia mambo
Even him is wishing to be like me.
ambayo hata yeye anatamani angelikuwa kama mimi, bila mimi mwenyewe kufahamu.
Without me knowing. Say, God, make me unique as you wish.
Sema Mungu nifanye wa kipekee kama utakavyo.
Say, God, make me unique as you wish.
Sema Mungu nifanye wa kipekee kama namna utakavyo.
Say, God, make me unique as you wish.
Sema Mungu nifanye wa kipekee kama utakavyo, na mapenzi yako ndani yangu yatimizwe.
And let your will in me be done. God, make me unique as you wish.
Mungu nifanye wa kipekee kama utakavyo.
God, make me unique as you wish.
Mungu nifanye wa kipekee kama utakavyo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu mahali hapa.
You can see.
Unaweza kuona.
You cannot say, okay, I feel to be, if God will make me like Elijah,
Huwezi kusema natamani kama Mungu angenifanya kama Eliya au akanifanya kama Eliya.
he can make me like Elijah. You don't know what he went through, Elijah.
Wewe ufahamu alichopitia Eliya.
You don't know.
Hujui.
Elijah, he was a only weak servant
Eliya ndio alikuwa mtumishi pekee aliyekuwa dhaifu
among all the servants you know in the Bible.
kuliko watumishi wote unaowafahamu ndani ya Biblia.
You know why?
Unajua kwa nini?
David, he was weak in fleshy desire.
Daudi alikuwa dhaifu katika tamaa ya mwili,
But Elijah, he was weak afraiding a woman.
lakini Eliya alikuwa dhaifu katika kwa kumwogopa mwanamke.
Imagine afraiding a woman.
Hebu fikiri, anamwogopa mwanamke,
He's learning and crying on to die because of a woman.
analia na kuomba afe kwa sababu ya mwanamke.
I'm talking to somebody here.
Sijui naongea na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa.
Am I talking to somebody here? He was afraiding a woman.
Alikuwa anamwogopa mwanamke,
Afraiding a woman.
anamwogopa mwanamke.
It's like this. Come, Sam Ambrose.
Ni kama hivi.
Come. This is a giant Elijah.
Huyu ni Eliya ambaye ni mwenye nguvu, mtumishi wa Mungu mwenye nguvu sana, mtumishi wa Mungu mwenye nguvu sana,
Powerful man of God. Very powerful man of God. Giant. He can call fire from heaven.
ni shujaa, anaweza kaita moto kutoka mbinguni.
Come. This one.
Huyu hapa mwanamke kama jinsi alivyo,
Just a woman like the way she is. And he's telling Elijah,
anamwambia Eliya, kesho nitakuua.
tomorrow, I'm going to kill you. Elijah, he's running.
Eliya anakimbia,
He's running from a woman.
anamkimbia mwanamke na anaenda kulia
And he's going to cry that it's better me to die, not to be killed with this.
kwamba ni afadhali nife kuliko nikamatwe na huyu.
You can go sit. Praise God. I don't know what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
So men of God and the child of God, we have a different ways, different challenge.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu tuna njia mbalimbali, changamoto mbalimbali.
Everyone has his own package in what will go through.
Kila mtu ana kifurushi chake katika jambo analopitia.
You want to wish to be like Elijah?
Je, unatamani uwe kama Eliya?
Okay.
Sawa.
You'll be running away from women.
Utakuwa unawakimbia wanawake.
How can you afraid?
Unawezaje kuogopa?
In normal way.
Katika namna tu ya kawaida.
He's coming on and said, you Prophet Sanga, tomorrow he come out beat you.
Sema wewe Nabii Sanga, kesho nitakuja nikupige.
Let me die. It cannot be. But all God, he was reviewing that no one, he don't need my help.
Lakini yote Mungu alikuwa anafunua jambo hili kwamba hakuna mtu asiyehitaji msaada wake.
God, he was revealing to us that no one, he don't need my help.
Mungu alikuwa anajifunulia kwetu kwamba hakuna hata mmoja ambaye hahitaji msaada wake.
So all of us, we need help from God.
Sisi sote tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu katika kila nyakati.
In every moment. Our faith can fail in different ways
Imani zetu zinaweza kushindwa katika namna mbalimbali bila sisi wenyewe kufahamu.
without ourselves knowing. So our wish must be God to make us a unique as He wish.
Kwa hiyo matamanio yako yani ni kutamani kwamba Mungu atufanye tuwe kama jinsi atakavyo,
But no saying, I want to stand like somebody.
lakini sio kusema nataka nisimame kama mtu fulani.
You know, people, they don't open their things.
Unajua watu hawafunui mambo yao.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Somebody, he may pray hard.
Kuna mtu anaweza kaomba kwa bidii, anajua kufunga, unaweza katamani uwe kama yeye bila kujua
He know how to fast. You may wish to be like him without knowing. He's fasting. He's praying.
anafunga na kuomba,
And he's looking to you is more spiritual.
na kwako anaonekana kwamba ni wa rohoni sana, lakini kumbe kuna jambo analipitia,
But there is something he's going through. He's fighting for
anapambana kwa ajili ya jambo hilo bila wewe mwenyewe kufahamu.
without yourself knowing. It's my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako,
God to make you unique as you wish.
Mungu akufanye wa kipekee kama atakavyo.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwa ajili yako.
God to make you unique
Mungu akufanye kuwa wa kipekee kama atakavyo.
as he wish. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
He can make you unique
Anaweza akakufanya wa pekee kama Esther.
like Esther. He can make you unique.
Anaweza akakufanya wa kipekee kama Hana.
Pray like Hannah. He can make you unique like a different women and a man of God.
Anaweza kufanya wa kipekee kama wanawake na watumishi wa Mungu wengine.
He can do that.
Anaweza kufanya hivyo.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
That's why the Bible is telling us, all men of God, all children of God, in the different ways, there was a time their faith fails.
Ndio maana Biblia inatuambia watumishi wote wa Mungu, watoto wote wa Mungu, katika njia mbalimbali, kuna wakati imani zao zilikuwa zinashuka.
When their faith fails, God is stand on their behalf.
Imani zao zinaposhuka, Mungu anasimama kwa niaba yao.
Let it be to your life.
Iwe katika maisha yako,
Let it be in your life.
iwe hivyo kwenye maisha yako, hata wakati ambao iwe hivyo kwenye maisha yako.
Even in that moment, let it be in your life. When your faith fails, let God take control.
Imani yako inaposhindwa, Mungu achukue nafasi.
Let God take over.
Mungu achukue nafasi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When your faith fails, let God take over.
Imani yako inaposhindwa, Mungu achukue nafasi.
From today is my prayer that God to help you in the time when your faith fails.
Kuanzia leo ni maombi yangu kwamba Mungu akusaidie wakati ambapo imani yako inashuka,
That's why God will make us see our unique in face.
kama Mungu alivyotufanya kuwa wa kipekee kwenye nyuso zetu, wa kipekee sana.
Very different. Listen to me.
Nisikilize.
Others,
Wengine
they know how to cover what they are going through through being happy.
wanajua kuficha yale wanayopitia kwa namna ya kuwa wenye furaha wakati wote.
They have that talent.
Wana kipawa hicho.
You see somebody very happy,
Muona mtu ana furaha sana, ana furaha sana.
very happy. Even if you hear somebody is going through this,
Hata ukisikia kwamba huyu anapitia jambo hili, hauwezi kuamini.
you can't believe. You can't believe.
Hauwezi kuamini.
Because your friend, he's very happy.
Kwa sababu kwa uso wake anaonekana ni mwenye furaha sana.
Very happy.
Ana furaha sana.
But someone you're here,
Lakini kuna mtu huko hapa,
even if you have malaria,
hata kama una malaria tu,
or even your neighbor that we know you are sick.
jirani zako watajua kwamba wewe leo unaumwa.
Even your neighbor that we know, today somebody, my neighbor is sick.
Majirani zako nao watajua leo fulani jirani yangu anaumwa.
Some of you, when you are going through any difficult challenge, the solution, you are crying.
Baadhi yenu mnapopitia changamoto mbalimbali, suluhisho ni kulia.
You can't speak.
Huwezi kuzungumza, unalia tu, unalia.
You are crying. You are crying. You want somebody to come to you. What are you going through?
Unataka mtu aje akuulize, hivi unapitia nini wewe?
Some of you, when you are going through challenge, your work is to expose.
Baadhi yenu unapopitia changamoto, kazi yako ni kufunguka.
Everybody must know.
Kila mtu lazima ajue.
Everyone, that's the grace that you have.
Hiyo ndio neema ambayo unayo.
All your family that we know.
Familia yako yote watajua,
Praise God, hallelujah. Even in your marriage, inside, when your husband is just maybe speak anything, any word, any bad word
hata kwenye ndoa yako. Mume wako atakapokusemesha neno lolote baya tu
that discourage you,
ambalo limekuvunja moyo,
everyone will know, oh, this man is not a man.
kila mtu atajua kwamba huyu
He's not a man.
si mwanaume kabisa.
My sister, this man, he told me this.
Yaani dada yangu huyu mwanaume ameniambia hivi, mama, bibi yangu, kaka yangu, shangazi yangu,
My mom, my grandmom, my brother, my aunt, all of them, they must know that you are in this marriage with a man who is speaking a nonsense thing.
wote lazima wajue kwamba wewe katika ndoa hii uko na mwanaume ambaye anayezungumza mambo yasiyo na maana.
But the others, they're in the marriage, they may go through difficult challenge and they're very quiet.
Lakini wengine wako kwenye ndoa, wanaweza kupitia changamoto ngumu na wako kimya sana, kana kwamba hakuna kinachoendelea kwao.
It's like nothing is going on inside. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You can see I've said, even if we're Christian, we may go through difficult challenge.
Sisi ingawa ni Wakristo tunaweza kupitia changamoto ngumu.
We should not lose our faith.
Tusipoteze imani zetu.
The only way that can make us to keep our faith
Njia pekee ambayo itatufanya tuendelee kutunza imani zetu ni kwa kujua
is for knowing when my faith fails, I can't pray anymore.
imani yangu inaposhindwa, siwezi kuomba tena, lazima nililie neema ya Mungu.
I must cry to ask God grace. Grace is something carrying you
Neema ni kitu ambacho kinakubeba na kukupeleka kwenye hatua nyingine
to take you to another steps when you lost the faith.
unapopungukiwa na imani.
Praise God. Hallelujah. What I'm saying.
Ninazungumza nini?
The grace When your faith fails, is taking you
Neema Imani yako inaposhindwa, inakuchukua
to shift you
na kukuhamisha
in the place that you could not reach even in 20 years with your prayer.
mahali ambapo usingeweza kufika hata miaka 20 kwa maombi ulionayo.
There's something that I went through years back ago.
Kuna jambo ambalo nilipitia miaka iliyopita.
It was 2017, I think.
Ilikuwa ni 2017 nadhani.
When I was in the mountain prayer and God spoke to me.
Nilipokuwa katika mlima wa maombi, Mungu akazungumza na mimi.
He said, I'm going to build a city.
Akaniambia, naenda kujenga mji.
What I showed you, yes, you are going to honor the land.
Nilichokuonyesha, unaenda kumiliki ardhi.
I said, okay, sir, you know when God is talking, eh?
Unajua Mungu anapozungumza.
Me, I thought God is going maybe to buy the land there in Kariakoo, their center.
Nilifikiri Mungu atanunua ardhi pale katikati Kariakoo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Maybe in Goba or Mwenge.
Labda Goba au Mwenge pale.
Praise God. So I was so happy.
Kwa hiyo nilifurahi sana.
You know when God is talking, eh?
Unajua Mungu anapozungumza, Mungu anapokupa ujumbe, unakuwa na furaha sana.
When God is giving a message, right? I'm so happy. Very, very happy.
Na furaha sana.
Okay. When I just came here,
Nilipokuja hapa,
so let us go this way.
akaniambia tuelekee mwelekeo huu, njia hii.
This way. Where?
Wapi?
Kibaha.
Kibaha.
And you know you are hearing. You know, as a man of God, we are telling each other.
Unajua sisi watumishi wa Mungu huwa tunaambiana.
Say, hey, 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 anga limefunga, tunaambiana watumishi wa Mungu. Kwambiani kwa mfano hapo kitumwa Tanga, hey, kule sasa unaanza sana watumishi tunafahamiana. Tunafahamiana. Unaanza, unajua mtumishi fulani yule alienda kule, alikuwa ameenda baadaye akamzima. So ukishaambiwa hivyo unabaki mjini, uko mjini unafika tu kila utoboy. So most of people, they have denied the voice of God
Kwa hiyo watu wengi wameikana sauti ya Mungu
because of this voice, you know.
kwa sababu ya hizi sauti sauti.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. So others said, Bwana, Morogoro pale, kutoboa ni kazi. Lile anga limeziba pale, wamekaa wenyewe mataikuni. Unajua wale yani mwa Concord, unajua Morogoro ndio mji mkubwa wa kafara pale. Sasa ukisikia hivyo unapita Morogoro pale pia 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 pia. Sasa wanaanza, we are telling each other. Unajua mtumishi fulani alitaka Morogoro pale, palimshinda akaja Dar. Mtumishi fulani alitaka Morogoro pale, mshinda akaja Dar. We know each other.
Tunafahamiana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
They say maybe Iringa, mtu akwambia Iringa. Kuna jamaa, kuna mtumishi fulani, unafahamu mtumishi fulani ambaye yuko sehemu fulani Arusha. Aliendaga pale. Pale bwana alipiga pale kama miaka 10 pale. Yaani aliishia kwa na washirika tu 50 miaka 10. Pale anga limefunga. Praise God, hallelujah. When you say Bagamoyo, everyone is just afraid.
Ukizungumzia Bagamoyo, Kila mtu anaogopa.
Bagamoyo. Kule kuna vikonkodi watupu. Atakaye sali ni nani? Mtu atoke hapa aende Bagamoyo. So even God is sent you there,
Kwa hiyo hata Mungu akikutuma kule,
you cannot go because you have heard some stories.
huwezi kwenda kwa sababu kuna habari ambazo umeshazisikia.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise. You know watumishi tunafahamiana. Unaweza kukuta my son ya Baglory. Mimi ndo namfahamu Baglory, lakini Baglory ukuta anafahamu mtumishi ambaye anajua watumishi 10. Na kuna mwingine pia 10, kuna mwingine anafahamu ambaye anajua watumishi 20. Kwa hiyo anamwambia anajua watumishi 10, wale 10 anamwambia Baglory. Kwa Baglory anakuwa anajua ripoti ya wale 10 na wale 20. Kwa na mimi nikipita Baglory naye pia ananipa sasa, mimi simemit naye ananipa habari ya wale 10 ya wale 20. Praise God, hallelujah. But I thank God.
Lakini namshukuru Mungu.
At the end of the day when I went there,
Mwisho wa siku nilipoenda kule,
said God is this area.
Mungu, nikasema Mungu amesema ni eneo hili.
Okay. I came back.
Nikarudi.
I think twice.
Nikafikiri mara mbili.
I went back again.
Nikaenda tena.
He said, it's me, I'm telling you.
Akaniambia mimi ndiye ninayekuambia.
I'm going to build my city this place.
Naenda kujenga mji wangu mahali hapa.
He said, I've never doubted God in my life.
Nikasema sijawahi kuwa na mashaka na Mungu kwenye maisha yangu.
But in this area, I must pray hard.
lakini kwenye eneo hili lazima niombe kwa bidii.
God to speak with me more.
Mungu azungumze na mimi zaidi.
Because I've heard about that place.
Kwa sababu nimesikia kwa habari ya eneo hili.
There are many servants.
Kuna watumishi wengi.
They went there.
Walienda.
Others 5 years.
Wengine miaka 5.
They remain with a 2 member.
Wakabakia na washirika wawili
in their church.
Katika makanisa yao.
But God spoke to me.
Lakini Mungu akazungumza nami, akaniambia,
He said, what is value in man's life?
ni nini kilicho na thamani kwenye maisha ya mwanadamu?
He said, is man to be with me.
Akasema ni mtu kuwa na mimi.
He said one thing.
Akasema kitu kimoja,
I just built this city
na ujenga mji huu kwa makusudi
purposely for me and you to stay here first.
ili mimi na wewe tukae hapa. Hilo ndio la kwanza.
So meaning, if you accept me and you to stay here together, so meaning, even if others will come or not,
Manake ukikubali mimi na wewe tukae hapa, manake hata kama wengine watakuja au hawatakuja, lakini tutakuwa wenye furaha
but will be joy because I'm staying with you here.
kwa sababu mimi nakaa na wewe hapa.
God knows when our faith fails.
Mungu anajua imani zetu zinaposhinda.
He said, even if people can come, cannot come, but if you agree, me and you to stay here,
Akasema hata kama watu waje au wasije, lakini ukikubali mimi na wewe tukae hapa, utafurahia mahali hapa.
you will rejoice this place. I said, yes, sir.
Nikasema ndiyo Bwana.
I said, yes, sir.
Nikasema ndiyo Bwana.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Today,
Leo
God is doing the best.
Mungu anafanya yaliyo mazuri.
He's doing the best.
Anafanya mazuri.
He's doing the best.
Anafanya mazuri sana.
That place become the beauty place of many brothers in Christ coming to pray
Mahali pale pamekuwa mahali pazuri pa ndugu wengi, wengi katika Kristo ambao wanakuja pale kwa ajili ya kuomba kwa sababu ya utii.
because of obedience. When my faith fails, God, He used a beautiful way to help me.
Imani yangu iliposhindwa, Mungu alitumia njia nzuri ya kunisaidia.
When my faith fails, because of what I've heard from people about the city Kibaha.
Imani yangu iliposhindwa kwa sababu ya kile nilichosikia kwa watu kwa habari ya mji wa Kibaha, ndiyo, kwa habari ya mahali pale.
Yes, about that place. You know, even you may be trusting Prophet Sanga,
Unajua hata wewe unaweza kuwa unamwamini Nabii Sanga,
but somebody can come with the thing that even Sanga himself, you don't know.
mtu anaweza akakuletea mambo ambayo hata Sanga mwenyewe yeye hayafahamu hayo.
When we talk to you, your face will fail.
Akizungumza na wewe, imani yako itashuka sana.
He said, this man. He said, this man. This man.
Unauliza, yani huyu mtu, huyu
Yes. This man. He said, yes. So you see yourself, all your trust
utaona ile imani yako yote itaondoka.
will just die. Devil is using the words
Shetani huwa anatumia sana maneno ili kuwaondoa watu mahali sahihi.
to remove people from the right place. So, even me,
Kwa hiyo hata mimi
with all my relationship with God that we have been working together,
pamoja na mahusiano yangu yote na Mungu na tumekuwa tukitembea pamoja, lakini imani yangu ilishuka, ilipunguka
but my faith fails after hearing that place.
baada ya kusikia kwamba eneo lile watumishi wengi wa Mungu walijaribu kadiri walivyoweza, lakini hawakuweza kupenya eneo lile.
Men and men of God, they have tried better they can. They not pursue. That place, most of number of people, they are Muslim.
Idadi kubwa sana ya watu ni Waislamu,
And in that place, they are very strong Muslim.
na eneo lile kuna Waislamu wenye nguvu sana,
Yes, wenye itikadi, wale wenye itikadi kali. Strong faith.
wenye imani imara sana.
So, when they are telling like that,
Walipokuwa wananiambia hivyo,
so somebody said, maybe if you're going to preach the tree,
kuna mtu akaniambia labda tu kama utaenda kuhubiria miti
or you want to make that place to be a farm.
au ukitaka lile eneo liwe shamba.
My faith,
Imani yangu
I confess, fails because of what I've heard.
nilikiri kwamba nimeshindwa kwa sababu ya yale niliyoyasikia.
But in the same moment when my faith fails, God came sharp to use a way to uplift my faith.
Lakini wakati huo huo ambapo imani yangu imeshuka, Mungu akaja kwa haraka akatumia namna ya kuinua imani yangu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He said, among the things that is important to man
Akaniambia kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwa mwanadamu
is a man to be in relationship with God
ni mtu kuwa katika mahusiano na Mungu
and a man to stay with God.
na mtu aweze kukaa na Mungu.
So that place, if you love me,
Kwa hiyo lile eneo, kama wewe unanipenda mimi,
we are going to stay me and you.
nitakaa pale mimi na wewe.
So forget about others. Just put me, just take in your heart that you are staying with me.
Kwa hiyo sahau kwa habari ya watu wengine. Fahamu moyoni mwako pale utakaa na mimi.
I said, yes, sir.
Nikasema ndio Bwana.
As long you said, I will stay with you.
Kwa kuwa umesema nitakaa na wewe, niko tayari.
I'm ready. Praise God, hallelujah. But my faith fails
Lakini imani yangu ilishindwa
because of what I have heard.
kwa sababu ya yale niliyoyasikia.
So what do you mean of this? Meaning, most of people,
Nini manake? Manake watu wengi
devil is departing them from the true man of God.
shetani anawatenga na watumishi wa kweli wa Mungu.
Because devil knows one thing.
Kwa sababu shetani anajua kitu kimoja.
Man, they love to hear good, not bad.
Mtu, wanadamu wanapenda kusikia mazuri sio mabaya.
When he heard something bad with a person we trust,
Akisikia jambo baya kuhusiana na mtu ambaye yeye anamwamini, anaweza akapoteza imani yake.
he lost the faith. He lost the faith.
Anaweza kupoteza imani.
But he can regret to the future.
Lakini baadaye anaweza kujutia.
Because also the truth is delaying to come.
Kwa sababu wakati wote kweli ukawia kujifunua.
So you may be blocked with a force somewhere in the corner.
Kwa hiyo unaweza kabanwa na uongo kwenye pembe fulani.
Praise God. You are there dying there.
Sifu Mungu, haleluya. Unaangamia pale.
And somebody, he blocked you there.
Lakini kuna mtu amekufungia pale.
And like that it was to me.
Kama ilivyokuwa kwangu.
I was afraid because some men of God, they tied me somewhere.
Nilikuwa naogopa. Kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wamenifunga, wamenibana mahali fulani.
You know why?
Unajua kwa nini?
They taught me through what?
Walinifunga kupitia nini?
The history of that place.
Historia ya eneo lile.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But God, in the same corner,
Lakini Mungu katika pembe hiyo hiyo akasema, hapana,
he said, no, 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 no. Love to stay with me.
penda kukaa na mimi.
My face is stand again.
Imani yangu ikainuka tena.
Today is a beautiful place.
Leo ndio mahali pazuri kabisa.
Very beautiful place.
Mahali pazuri sana.
So why I'm saying this?
Haya, kwa nini nasema hivi?
I'm trying to uplift your faith and to know one thing.
Najaribu kuinua imani yako na ujue kitu kimoja.
God help can come in your life at any time.
Msaada wa Mungu unaweza kukujia kwenye maisha yako wakati wowote.
No matter you're in which kind of the angle.
Haijalishi uko kwenye pembe gani.
No matter which kind of the angle. No matter in which place that you are tight.
Haijalishi ni pembe aina gani. Haijalishi umefungwa sehemu gani.
Because of the word.
Kwa sababu ya maneno.
But one thing I need to tell you.
Lakini kitu kimoja nataka nikwambie.
Through the grace of God that can help a man to come up from what you don't understand.
Kuna neema ya Mungu inayoweza kumsaidia mwanadamu atoke katika hali asiyoielewa.
Situation keep Elijah in the corner of the stone.
Hali aliyopitia Eliya ilimweka katika pembe fulani ya jiwe.
Of stone. Situation keeps Elijah
Hali ilimweka Eliya
in the angle of the stone
katika pembe ya jiwe
there, afraid because he has heard about Jezebel.
akiogopa kwa sababu amezisikia habari za Yezebeli.
In that moment, it was not the moment of calling the fire from above
Wakati ule haukuwa wakati wa kuita moto kutoka juu
to burn Jezebel.
na kumteketeza Yezebeli.
Just that paper he wrote,
Ile barua tu aliyomtumia,
he lost the faith.
akapoteza imani.
There were no more prayer of asking fire from heaven to come.
Hakuwa na maombi tena ya kuita moto kutoka mbinguni ushuke.
It was the solution to run.
Suluhisho ni kukimbia tu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
And he ran, he hid himself from the cornerstone.
Na alikimbia akajificha katika pembe ya jiwe.
But still God is good.
Lakini bado Mungu ni mwema.
In the same angle that he was, because of the challenge, because of what he has heard, God, he visited them.
Katika pembe ile ile aliyokuwepo, kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya kile alichosikia, Mungu akamtembelea pale, akampa chakula.
He gave him food. No matter you are in which kind of the corner, but God will supply.
Haijalishi uko kwenye pembe aina gani, lakini Mungu atakuhudumia.
God will deliver you.
Mungu atakukomboa, atakutia nguvu, atakutembelea, atakuinua tena, na atakwambia simama, tembea tena, tembea tena, kwa sababu imani zetu ziko katika kile Mungu alichosema.
God will strengthen you. God will visit you. He will uplift you again. And he will tell you, stand up, walk again, walk again. Because our faith is in what God spoke. When our faith fails, but when God is speaking the word, so our faith becomes the word of God, not our ability.
Imani zetu zinaposhindwa, Mungu anapotamka neno, imani zetu zinakuwa ni lile neno la Mungu, sio uwezo wetu.
When our faith fails,
Imani zetu zinaposhindwa,
so the word of God is stand on our behalf.
neno la Mungu husimama kwa niaba yetu.
Stand up, eat, go forward again, go forward again.
Simama, kula, songa mbele tena.
So, how about Jezebel? Don't worry about Jezebel.
Itakuwaje kwa habari ya Yezebeli? Usiogope Yezebeli.
But now stand
Lakini sasa simama
Stand in what I've said.
Simamia nilichokisema, kwa sababu imani yako imeshuka.
Because your faith has died. You fail even to call fire again to burn Jezebel.
Umeshindwa hata kuita tena moto umteketeze Yezebeli.
But now, trust my word.
Lakini sasa liamini neno langu.
Now my word will stand for you.
Sasa neno langu litasimama kwa ajili yako.
The Bible is telling us, God not send the angel.
Biblia inatuambia Mungu hakutuma malaika, hakutuma jeshi ili limlinde Eliya, lakini Mungu alilituma neno.
He not send the army to protect Elijah. But God is sent the word. He said, stand up.
Alimwambia simama, hii safari ni safari ndefu, hii kazi ni kazi kubwa.
This journey is a wrong journey. This work is a big work. I'm talking to somebody right now.
Ninazungumza na mtu sahihi.
There are still a destiny in you.
Kuna hatima iko mbele yako, kuna hatima iko mbele yako, kuna hatima kwako, bado iko hatima mbele yako.
There are still a future in you. There are still a destiny in you. There are still a future in you. We have the voice of God.
Tunayo sauti ya Mungu.
You will move forward. You will pursue.
Utasonga mbele, utapenya, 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 utapenya.
You will pursue. You will pursue. You will pursue. You will pursue. As long as the word of God, you will pursue.
Kwa kuwa liko neno la Mungu, utapenya, utapenya, kila utapenya.
You will pursue. In any angle that you are, you will pursue. When your faith fails, there is the word of God is standing on our behalf.
Imani yako inaposhindwa, liko neno la Mungu linasimama kwa niaba yetu.
When your faith fails, the word of God is standing on our behalf.
Imani zetu zinaposhindwa, liko neno la Mungu linasimama kwa niaba yetu.
When the face of Elijah fails, the word of God, God not send the army.
Imani ya Eliya iliposhindwa, neno la Mungu, Mungu hakulituma jeshi.
The Bible is telling us, God not send the army, but God is send the word to say, Elijah, you are fled into Jezebel.
Biblia inatuambia Mungu hakulituma jeshi, lakini Mungu alilituma neno. Alimwambia Eliya, unamwogopa Yezebeli, huwezi kuomba tena, huwezi kuita moto tena.
You can't pray anymore. You can't qualify anymore. But I want to tell you again.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Now I'm telling you, my word will stand on your behalf.
Sasa ninakwambia neno langu litasimama kwa niaba yako, litasimama kwa niaba yako.
Will stand on your behalf. Stand again and move forward.
Simama tena na usonge mbele, kwa sababu kazi hii ni kazi kubwa, kwa sababu safari hii ni safari ndefu.
Because this work is a big work. Because this is journey is the wrong journey. I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu kimoja, nataka nikwambie kitu kimoja.
I want to tell you something. Stand again.
Simama tena, simama tena, simama tena, simama tena, simama tena, kwa sababu kazi hii ni kazi kubwa.
Stand again. Stand again. Stand again. Stand again. Because that work is a big work. You will go to your destiny.
Utaenda kwenye hatima yako, utaiendea hatima yako, utaiendea hatima yako, utapenya, utapenya, utafanikiwa, asema Bwana.
You will go to your destiny. You will go to your destiny. You will pursue. You will pursue. You will succeed. That says the Lord. When your face fails as a human being, God is not sending the army.
Imani yako inaposhindwa kama mwanadamu, Mungu hatumi jeshi,
Because God, he don't have another power out of his word.
kwa sababu Mungu hana nguvu nyingine tofauti na neno lake.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God don't have another power more out of his word.
Mungu hana nguvu nyingine tofauti na neno lake.
That's why even Moses, when his face fell, he started crying.
Ndio maana hata Musa alipokuwa imani yake imeshindwa, akaanza kulia.
There was a word told Moses.
Kulikuwa na neno aliambiwa Musa, akamwambia Musa acha kulia, akamwambia acha kulia, akamwambia acha kulia.
Moses' face stop crying. Stop crying. Stop crying. Moses, stop crying.
Musa akaacha kulia, akamwambia nataka nikwambie kitu kimoja.
He said, I want to tell you one thing. The people you are seeing today here, you won't see them anymore.
Hawa watu adui unaoona leo hutawaona tena.
The Egyptians you are seeing today, you won't see it anymore.
Hao unaoona leo hautawaona tena.
There was a two kind of the word.
Kulikuwa na maneno ya namna mbili.
First he said, stop crying.
Kwanza alisema acha kulia, kwa sababu alitaka kwanza Musa acha kulia ili kwamba
Because he wanted the first. Moses will stop crying so that more God, he can speak and Moses can hear clearly.
Mungu azungumze na Musa asikie vizuri.
First of all, he said, Moses, stop crying.
Kwanza kabisa akamwambia Musa acha kulia.
You know, sometimes we are crying out inside.
Unajua wakati mwingine tunalia ndani yetu, tunavuja damu ndani yetu.
We are breathing inside. Even when God speaks, we don't understand.
Hata Mungu anapozungumza hatumuelewi.
I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo, kama unataka Mungu azungumze jambo, acha kulia kwanza, acha kulia kwanza, acha kunung'unika kwanza ndani yako, acha kulia kwanza, kwa sababu Mungu anataka kusema kitu.
If you want God to speak something, stop crying first. Stop crying first. Stop murmuring inside first. Stop crying first. God, you want to say something. God, you want to say something.
Mungu anataka kusema kitu.
Stop crying first.
Acha kulia kwanza.
God, you want to say something.
Mungu anataka kusema kitu fulani.
Stop crying first.
Acha kulia kwanza.
Tell your heart to stop crying.
Uambie moyo wako acha kulia, kwa sababu Mungu anataka kusema jambo fulani.
Because God, you want to say something. God want to say something.
Mungu anataka kusema jambo fulani.
Stop crying.
Acha kulia.
I know you have been crying.
Najua umekuwa ukilia, kuna jambo linaendelea moyoni mwako, lakini nataka nikuambie kitu kimoja.
Something is going through in your heart. But I want to tell you something. Stop crying.
Acha kulia, acha kulia, kwa sababu hiyo ni sauti ya Mungu kwa Musa kwamba acha kulia.
Stop crying. Because that was the voice of God to Moses. Stop crying. He was seeing the enemy.
Alikuwa anaona adui, alikuwa anaogopa, lakini sauti ya kwanza, neno la kwanza kutoka kwa Mungu kwa Musa, akamwambia acha kulia.
He was afraid. But the first voice, first word from God to Moses, he said, stop crying. Meaning, God understands our crying.
Maana yake Mungu anaelewa vilio vyetu.
God understands what is going on in your heart.
Mungu anaelewa kinachoendelea mioyoni mwetu.
It's a tears.
Ni machozi.
There are some tears cannot come outside, but it's inside.
Kuna machozi hayatoki nje, lakini yako ndani.
We are crying within.
Tunalia ndani yetu.
We are crying within.
Tunalia ndani yetu.
But outside, we are smiling well.
Lakini kwa nje tunacheka vizuri, lakini katika uhalisia ndani yetu tunalia katika changamoto mbalimbali.
But in reality, inside we are crying. In the different challenge. That's why God, He hide our heart through our body so that when we are going through challenge, it's only He must know it.
Ndio maana Mungu ameficha mioyo yetu kwa miili yetu, ili kwamba tunapopitia changamoto ni yeye pekee apaswaye kujua.
But God knew there is no way a man can hear God when he's crying.
Lakini Mungu alijua haiwezekani mwanadamu amsikie Mungu akiwa analia.
There is no way.
Haiwezekani.
All of us, we know.
Sisi wote tunajua hata mtoto
Even a baby, you cannot give him to drink a porridge
huwezi kumpatia uji anywe anapolia.
when he's crying. You will try your level best to make sure he's calm.
Utajaribu kadiri uwezavyo kuhakikisha anatulia kwanza.
Yet, you will speak the word.
Ndio
Drink, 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 drink.
utamwambia maneno, utambembeleza kunywa, kunywa, kunywa.
But first, you will make sure you took your baby.
Lakini kwanza utahakikisha unamchukua mtoto wako na kumbembeleza, utambembeleza
Because you want her to drink a porridge.
kwa sababu unataka anywe uji.
You want to drink porridge.
Unataka anywe uji.
Praise hallelujah. So you do your best to make her quiet so that you can give porridge and drink well.
Kwa hiyo utajitahidi uwezavyo umfanye awe kimya ili kwamba uweze kumpatia uji na anywe vizuri. Wewe ni zaidi ya wewe.
So it's more than you. That's why I said to Moses, you are my son.
Ndio maana alimwambia Musa, wewe ni mwanangu, acha kulia kwanza.
Stop crying first. I want to speak is the word.
Nataka nitamke neno, nataka nitamke neno.
I want to speak the word. You may be here. You are going through something within in your heart.
Unaweza kuwa hapa unapitia hali fulani ndani ya moyo wako, inaweza kuwa changamoto mbalimbali.
It will be different challenge. I want to tell you, stop crying first.
Nataka nikwambie, acha kulia kwanza, acha kulia kwanza.
Stop crying first. And the second, God is said,
Na pili, Mungu anasema, Mungu akasema,
your enemy that you are seeing today, you won't see them anymore.
adui zako na waona leo, hautawaona tena, hautawaona tena.
You won't see them anymore. And I decree and declare, all your enemy that you are seeing them today, you won't see them anymore.
Na nakiri na kutangaza, adui zako ambao unawaona leo hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena.
You won't see them anymore. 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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The same enemy that you are seeing, they are disturbing you.
Adui zako ambao unawaona wanakusumbua, wanakuumiza hata usiku, hautawaona tena.
They are torturing you. Even in the night, you won't see them anymore. As I'm talking to you, as I'm talking to you, as I'm talking to you, you won't see them anymore.
Kama navyozungumza sasa hivi, kama navyozungumza sasa hivi, navyozungumza sasa hivi, hautawaona tena, hautawaona tena.
You won't see them anymore. As I'm talking to you, as I'm talking to you, as I'm talking to you.
Kama navyosema sasa hivi, navyozungumza sasa hivi, navyozungumza sasa hivi,
We have the great God, Jehovah Word.
tunaye Mungu mkuu, Mungu neno.
Give him praise again.
Patie sifa tena, patie sifa.
If you believe it's your victory,
Kama unaamini yeye ndiye ushindi wetu,
raise proper hand again.
pigie Yesu makofi tena.
Raise your voice again.
Inua sauti yako tena.
If you believe it's your victory.
Kama unaamini yeye ndiye ushindi wetu, kama unaamini yeye ni ushindi wako, kama unaamini ni ushindi wako, kama unaamini ni
If you believe it's your victory. If you believe it's your victory. If you believe it is something to you, raise your voice again.
inua sauti tena, pigia Yesu makofi.
Clap hand to Jesus. Because among the thing God like, He like praise.
Inua sifa, anapenda sifa.
He like praise.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.